Ameshinda mechi dhidi ya Mtibwa, walishinda dhidi ya Ihefu, lakini sare alitoa na Kagera Sugar, kile ambacho amekuwa kikipigania. Mwamuzi wa mchezo katikati ni Ahmada Simba kushirikiana kusimamia zile sheria 17 za kabumbu. Na hiki ni kikosi cha Gwambina. Langoni yupo Mohamed Hussein Mohamed, kati safu ya ushambuliaji Rajabu Athman pamoja na Paul Nonga. Match commissioner akiwa sambamba na waamuzi wa mchezo huu pamoja na manahodha pande zote mbili wakipiga picha. Si cha Coastal Union, wazee wa ndima, lakini mbele kule yuko Raizina Fidhi pamoja na Francis Mustafa. Ni kocha huyu wa Coastal, wakapoteza michezo 8 na ni bench la Gwambina, na mwamuzi Ahmad Simba tayari amesha ruhusu mpira uanze katika dimba hili la Gwambina. Gwambina wakiwa wenyeji katika mchezo wakiwakaribisha Coastal Union. Karibu sana katika burudani hizi za VPL zikirejea. Haya, anatengeneza nafasi mapema huku, lakini pia ilikuwa ni sambamba. Msimuliaji wako ni Gwalugano Mwakalobo. Amejaza katikati huku Yusuf Ali Kagoma linyosha mpira mrefu hadhi ya cross hivi, hata hivyo na nafasi hapa kwa Coastal Union, lakini anacheza vibaya Raizen Hafidh. Ni Mohamed Hussein Mohamed kuiweka vizuri vile ambavyo itamfaa yeye kuipiga hii free kick. Nanyosha moja kwa moja Rajabu Athman, nafasi hapa kwa Gwambina Pojo Nonga, Meshack Abraham Mwamita. Meshack Abraham Mwamita alinyosha Rajabu Athman, lakini Pojo Nonga alikuwa katika eneo lile kuhakikisha kwamba ilinyoshwa ina Rajabu Athman. Ilikuwa ni free kick. Abubakari Ibrahim akucheza vizuri, Paul John Nonga akamtengea Meshack Abraham Mwamita na akaiweka kambani. Hassan Kibailo piga mpira mrefu kupambanisha katikati huku, lakini anakaa vizuri Mohamed Hussein Mohamed, na mwamuzi anasema waanzishe pale. Kibailo la shaka ni mtaalamu wa mpira hii. Haya, anaijaza huku lakini naziliwa bado, ameileta kwenye 18 yao tena. Haya, imechezwa huku, kichwa kizuri na Tenje bado ipo kwenye box, ametanguliza juu kule. Paul John Nonga yupo na amekwisha toka mlinda lango. Haya, hakuna mlinda lango. Paul John Nonga anaipambanisha katikati kule, lakini pasi yake inakuwa imekosa. Mpira bado uko uwanjani na tangulizo huku, imepita hii hapa, ataikuta Meshak Pasco Kitenge anaipata, inakuwa ni afadhali kwa Coastal Union. Saluma Ali nampita Nonga. Nonga anaondoka hivi hivyo, anamtazama lakini Bihaki anamweka chini. Hata hivyo line one kibendera kilikuwa juu kiashiria kwamba Paul John Nonga alikuwa amejenga kibanda. Hans Masudi anapambanisha pale, anatoa nje. Wakati huo yeye akibaki chini anagagaa kwa maumivu kuinoa Gwambina. Pasco Kitenge shindwa kuzuia vizuri mpira ule, Meshack amemtengea Paul John Nonga. Ni control ya Nonga haijawa nzuri. Shusha mpira chini huku, bila shaka kumtafuta Meshack Abraham Mwamita. Amedondoka chini, bado yeye ndo mrushaji. Mgunga anaipambanisha huku ndani, lakini anakaa vizuri. Kibailo inarudishwa na kichwa huku, nafasi Paul John Nonga anairudisha, nafasi nyingine anatengeneza, lakini anakaa vizuri. Kwenda kupambana pambana hapa mlinda lango wa Coastal Union aujaza mpira huku katikati, lakini wanaokoa wenyewe Gwambina.
Bado ubao unasoma 1 kwa Gwambina 0 kwa Coastal Union. Jimson Steven Mwanuke anaijaza katikati huko. Baba Paloko Pojo Nonga anawaambia hapa hapa ndipo mtafia. Paul John Nonga anaiandikia goli la pili Gwambina. Gwambina 2 Coastal Union 0, na hivi ndivyo ilikuwa. Paul John Nonga anamwambia Steven Jimson Mwanuke, umefanya kitu kizuri, tunawamaliza hapa hapa, umetisha. Jaza mbele huku Naso na Matogolo, peleka mbele huku Paul John Nonga ameikuta Nonga. Nonga bado anaileta kwenye box hapa, anaiacha alafu maji anazidi unga. Rajabu Athman anaweka kinu cha tatu, wanazidi kuwavuruga vuruga Coastal Union. Waja leo ondoke leo. Paul John Nonga alikokota akailuka Meshack Abraham Mwamita akakutana nao Rajabu Athman, ikapigwa kiufundi kweli kweli. Saif Bihakiona amepanda juu, beki wakati huyu. Haya, utafanya nini hapa Coastal Union? Nafasi kwao huenda, lakini Baraka Shabani wakisha hii mipira haifiki kwa Mohamed Hussein Mohamed, imechongwa ikona, lakini anainasa moja kwa moja. Ameichukua Revocatus, amepenyeza. Haya, Jimson Stephen Mwanuke, Jimson amemchukua mtu, Jimson anamfinya Salum Ali Salum anaichukua ile. France najiuliza niweke wapi? Haya, Madi maji mengi medribo mpira ule, itawezekana kusonga mbele ama itakuwaje? Kina anarudishwa vizuri kistaarabu kabisa. Haya, Salum Ali Salum mepenya, imefika hii hapa, ni nafasi kwa Coastal la Taifa. Tayari kipenga kimesikika kiashiria kwamba Raizin Afidh Juma Albano naipambanisha katikati pale, lakini kuna mtu ananyosha mpira ule, lakini na block Salum Ali Salum. Haya, tangulizwa mpira katikati huku, lakini ameshatokea Mohamed Hussein Mohamed. Kamilika katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, na milio miwili hiyo ya filimbi ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini ubao ni huu, Gwambina 3 Coastal Union 0. Tukutane kipindi cha pili. Jitihada zikifanyika pia kuhakikisha kwamba maji yanapungua pungua baadhi ya maeneo humu na kupasha pasha misuli ya wachezaji wanapoingia uwanjani. Magoli pekee yaliyofungwa na Paul John Nonga, Meshack Abraham Amita pamoja na Rajabu Athmani kwa upande wa Gwambina. Mwamuzi Simba tayari ameruhusu mtanange huu uanze. Ni kipindi cha pili Vodacom Premier League, Gwambina dhidi ya Coastal Union. Upande wa Coastal Union Msagati Eric Msagati, kati ya wachezaji ambao afanya wezavyo, anajaza katikati kucheza heda nzuri, lakini inakuwa ni goal kick. Haya, Paul John Nonga. Nonga anaijaza katikati huku Steven Jimison Mwanuke atakwenda kufanya nini? Mwamuzi anasema kume. Nonga merusha haraka haraka kwa Meshak Mwamita, jaza katikati kucheza heda ile, lakini anakaa vizuri Ibrahim mwenyewe Rajabu Athman. Haya, nafasi nyingine hii hapa anatengeneza Nonga, bado ananyosha Rajabu Athman, lakini shuti linakosa macho lile. Katio kibendera kiko juu. Tazama kona hiyo, jaza katikati huku, lakini anaipunch Abubakar Ibrahim, bado imo, cheza kichwa huko Paul John Nonga kwa mara ya pili. Hata hivyo kibendera kiko juu. Tenjabano Juma pambanisha katikati huku, nafasi kwa Coastal Union. Haya, anaiweka Msagati Rick, nakuwa ni goal kick. Njo vile Kambele huku nafasi Eriki Msagati. Eriki anakokota bado Msagati. Msagati babatiza mpira unaenda kwa mlinda lango moja kwa moja. Hivyo ni foul anafanyiwa mnono kama huu, magoli matatu. Nova Telufunga. Mtenje Albano ataukuta Mtenje, ni goal kick. Anazidiwa ubavu, anawekwa chini Mtenje Albano Juma Thmani Rajab, na safari hii mwamuzi ametoa kadi ya njano mfukoni. Piga free kick, anakwenda nje. Amadi Maji Mengi, Rashidi Chambo ananyosha, Rashidi Chambo! Riki Msagati anaijaza katikati huku, lakini hakuna mtu na mpira unakwenda kutoka. Goli matatu amerusha haraka haraka. Mgunga naipambanisha katikati, akichapa kofi, cheza heda hiyo! Krishney Jimson Stephen Mwanuke hatimaye naye amejiandikia goli katika kalamu hii. Sungu kumenoga, ziwa limetema, sato na samaki wote unaowafahamu wewe. Mara ya tano wanakwenda kuanzisha katikati mpira Coastal Union, kama dakika 90 zitaisha hivi. Kimo si mrefu sana, lakini mahesabu ambayo aliyapiga kupokea mpira ule. Hans Masudi amepita, anaondoka Hans Masudi, na kwa ni nafasi hiyo anaitengeneza Coastal, lakini Rashid Chambo mambo yamekataa. Hassan Kibailo toa nje Rajab Othman, na akiugulia kulalamika kwamba ameumia. Rajab uko tayari kwa lolote, yuko chini. Revocatus Mgunga na Haji Uganda amebebeshwa kabisa mizigo ya madaktari baada ya kutoa huduma ya kwanza ile, na wao wakafika, kaambia hebu shika hii kwanza. Ana zile kit za madaktari, anakwenda kutolewa. Ni Mayunga Matogolo hiki anawavuta Sagati, anatenga pasi moja nzuri hapa, lakini uwanja unaikatalia. Salum Ali Salum anaichop, naweka mashine kule, lakini amekaa vizuri. Mohamed Hussein Mohamed, hata hivyo imesikika kipenga kwamba alikuwa ameshajenga kibanda mtu, anakwenda nje. Rajabu Athmani mfungaji wa goli la tatu upande wa chukuliwa na Yusuf Dunia. Nasa hapa na Rashid Chambo. Salum Ali Salum ampambanishiwa Haji Ugando, amemweka mtu chini, nafasi wanaitengeneza Coastal, lakini France Mustafa amekutana na umahiri wa Mohamed Hussein Mohamed, amefika kwa Mtenje Albano Juma, amepambanisha juu kule, lakini Mohamed Hussein Mohamed ametoka na mpira unampita hata hivyo, na anafanya seal dribbling, unaucontrol mpira huku unaucheza danadana, unasonga mbele. Haya, Nonga anaachiwa. Jimson Stephen Mwanuke ameingia kwenye box, Ali Jimson amekaa vizuri, Abubakar Ibrahim, lakini bado mpira unawatafuta wao. Steven Dunia Lwenge chonga mpira ule, lakini inakuwa ni goal kick. Anzisha mpira fyongo huu, Jimson Stephen Mwanuke ameikamata, anaanzisha pass kwa John Nonga. Nonga anaiweka juu kwa Meshack Abraham Mwamita. Mwamita! Mikono kichwani po John Nonga alikuwa akishuhudia Mwamita. Na dakika 90 za mchezo huu zinakamilika. Alama 30 kwa Gwambina. Coastal Union akiendelea kubaki na alama 27, maili takribani 442, kilomita 711. Walichoambulia ni mabao 4-0, kipigo mabao 4-0. Juma Mgunda anaondoka kwa pongezi tu kwa waamuzi, na hii ndio fair play, na hili ndio dimba la Gwambina, mahali ambapo hukumu ya matokeo ya siku ya leo Yamefanyika. Gwambina na Coastal Union, Gwambina 4, Coastal Union 0. Tukutane kipindi kijacho.